Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Hello, na imani kabisa uko poa. Leo nitamani utumie muda mchache kutafakari kidogo maisha ya Mama Dangote. Fikiria, hii ni video ambayo anaonekana akiwa Marekani, akiwa anazunguka zunguka Marekani kama anavyoizunguka Dar es Salaam au Tandale. Lakini rudi nyuma zaidi, kipindi Mama Dangote yuko Tandale, enzi hizo maisha yalipokuwa magumu, na imani kuna vitu vingi sana unaweza ukajifunza kupitia picha ya Mama Dangote. Kuna vitu vingi sana na darasa kubwa sana ambalo unaweza ukalipata kama ukiyatazama vizuri maisha ya Mama Dangote. Huenda kuna watu waliwahi kumdharau, huenda kuna watu waliwahi kumcheka na kumdhihaki na kila aina ya vitu vya ajabu, kwani na imani unajua maisha yetu ya Uswahilini. Uswahilini kuna mambo jamani. Huenda kuna gumu unalipitia muda huu hapa. Huenda uko kwenye mazingira magumu sana. Huenda watu wako wanakudharau kulingana na maisha unayoishi kwa sasa, lakini usikate tamaa. Amini kesho yako inaweza kuwa kubwa zaidi na watu wakakuona wewe ndio shujaa na wewe ndio mfano wa kuigwa. Ngoja nikwambie vitu vichache vya kujifunza kutoka kwa Mama Dangote. Kwanza, kuzaa mapema sio dhambi. Kumlea mwanao kwenye umri ambao bado una nguvu ni jambo zuri sana. Kwa nini nasema hivyo? Tazama, sasa hivi bado ana nguvu na anaweza kwenda sehemu yoyote ile na mwanae. Huenda kuna mtu sasa hivi amekata tamaa, jamii inamtazama kwa jicho la tofauti, kisa tu umezaa mapema. Baadhi hali hiyo huwapelekea hadi kuwachukia watoto wao, lakini huenda ukamchukia huyo mtoto au ukamtelekeza, lakini hauwezi kujua kesho yake imebeba nini. Huenda kesho yake ni kubwa na ikawa ndio sehemu ambayo wewe itakuheshimisha na kukufanya uwe mtu ndani ya watu. Kama una mtoto wa mapema, mpambanie kijana wako. Endelea kuuza mboga mboga, endelea kuuza chochote kile, ili mradi kijana aweze kusimama. Amini, umebeba mtu mkubwa. Usijisikie vibaya kabisa kama umezaa mapema. Si unaona mfano Mama Dangote anaishi vizuri leo. Kitu kingine cha kujifunza kutoka kwa Mama Dangote, na imani kabisa ni kitu kigumu sana kwa watu wote ambao wana watoto. Ni wachache sana ambao huwa wanaweza kukubaliana na ndoto za watoto, lakini tupo kwenye dunia ambayo tunapaswa kukubaliana na hivi vitu kama alivyofanya huyu mama. Si kazi rahisi, lakini watoto wengi wana vipaji kwa sababu Mungu katoa kila mtu anacho kitu kwenye mwili wake ambacho ni kama sehemu ya kazi yake. Huenda ikawa ni mikono yake, huenda ikawa ni miguu yake kwenye kupiga mpira, huenda ikawa ni mdomo wake kwenye kufanya voice over na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kila mtu amepewa nafasi ya kujitetea kupitia mwili wake. Kwa hiyo watoto wetu wana vitu. Mungu akikupa ukilema, anakupa na mwendo. Tuviendeleze vipaji vya watoto wetu. Kwa unavyomuona mwanao, unadhani ana kipaji gani? Hebu tuambie. Huenda huo utundu ndio sehemu ya fursa yake kesho. Lakini ni vizuri kuwa makini naye na kumfuatilia taratibu ili uweze kuwa na kumuongoza kwenye njia ambayo ni sahihi hata kwenye hicho kipaji chake. Kitu kingine cha tatu ambacho unaweza ukajifunza kutoka kwa Mama Dangote ni kuweza kusoma alama za nyakati na kuziishi. Kwa nini nasema hivyo? Kwani mwanzo alikuwa anaishi maisha magumu na maisha ambayo siyo ya kujulikana sana. Lakini sasa hivi anaishi maisha ya kujulikana na maisha ya kisuperstar kulingana na usuperstar wa mwanae. Kiuhalisia huyu mama hajatuangusha hata kidogo. Ameweza kupita na upepo huo hivyo hivyo na anasapoti kazi za mwanae 99.9%. Hajamuacha hata kidogo. Vita zote wanapambana pamoja. Unajua superstar una kazi, maana una vitu vingi. Kama unawashinda watoto wadogo wenye umri Kidogo wanapata misongo ya mawazo na mwisho wa siku wanajikuta mpaka wanachanganyikiwa. Ila huyu mama ametulia turi na anaendelea kula matunda ya muziki wa mtoto wake taratibu. Sio rahisi kuwa maarufu, kwani anaopaswa kusifiwa ni Mungu peke yake. Ndio maana ukisifiwa sana mwanadamu, usipokuwa na akili ya ziada ya kucontrol zile sifa, unaweza ukajikuta sehemu ngumu zaidi ambayo hata ulikuwa hufikirii. Kwa hiyo pongezi kwa Mama Dangote kwa kuweza kumaintain na kuishi ustar, maana si rahisi jamani. Yangu ni hayo tu kwa siku ya leo. Ningetamani sana usubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, like, pia usisahau kushare.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.